Tondũ ndĩronire president athiĩ Moiben, ndĩronire aria Gĩkalenjin. So the point is, ndikamake, maũndũ nĩ mekwĩiga. We ndũkamake, no ndĩ mwega. Na mũthikĩrĩrie. Thank you. Thank you very much. Asante sana.
Na tumetoka mbali, tumekuja.
Nĩ wabici ĩrĩa nini mũno ya president thĩinĩ wa matũra maitũ, koguo mũigue.
Kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ noguo athiĩte athiĩte arĩa matathurĩtwo kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Karibuni sana. Ngwenda kuoya kanya ka ndagĩka 2 andũ aitũ nĩguo tũkahurũkie njamba ĩno. Wa mbere nyambe heane mai sincere condolence kwĩ baba na maitũ era Mheshimiwa Mwathi, karibu sana Bibilioni, feel at home.
Niwe memba witũ wa mbere gũtũtiga, ararĩ among the youngest na ararĩ among wa mbere gũtũtiga, na tondũ hingo ĩrĩa mũteti ahurũka.
Message ĩyo mũthenya wa Monday thaa 4 agoka wabici-inĩ harĩa Ngarariga, harĩa Ngarariga matuka-inĩ agoka ho. Angĩkorwo ndarĩnjĩstĩte nĩ tũkũmũria na gĩtĩo. Ciana ciothe arĩa marĩkirie cukuru kuma mwaka wa 2280 arĩa marĩnjĩstĩte, na mũthenya wa ira ndĩronire nĩ Na atongoria a ikĩro mwanya mwanya arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tio nĩ bishop ũrĩa watũhunjĩria. Atongoria aitũ.
Balance andũ othe. Na njĩra nguhĩ tũtanathiĩ na mbere.
Kupeana rambirambi ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao.
Nafikiria magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua.
Serikali kama inaogopa kukosolewa?
Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa. Kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida, kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini serikali ingeweza kuogopa kukosolewa, na pia hakuna mtu ameongea siasa. Watu wote walikuwa tu wanatoa rabirabi kwa familia na kusalimia watu, ilikuwa tu ni hivyo, hakukuwa na siasa. Mimi naitwa Mheshimiwa Karicho kutoka hapa Rari. Karicho Joseph kutoka hapa Rari, ambaye ni mtarajiwa wa kiti cha mbunge.
Wamehusika, aidha wawe wakubwa, aidha wako kwa serikali ama hawako kwa serikali, waweze kuchukuliwa hatua ya dharura, sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya, kutakuwa na shida, na kama Mount Kenya tunaomba tafadhali wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Naitwa Mchungaji Mwathi Nyanjui.
Na tukaanza kuona za ile Mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imelizaviwa.
What we have seen today is an attempted assassination of the former deputy president of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror.
Mimi nilikuwa nimesimama. Mimi naitwa Ngodho. Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
Pengine furugu ikitoka ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa mazishi?